Hello, my name is Jean Felicien, and I'm a member of the executive of Manitoba African Cup of Nations. I represent the Democratic Republic of Congo. And here is the team. On my left, he will introduce himself.
Yeah. My name is Abdisa Bedaso, and I was born in Ethiopia. I'm the Director of Finance for the Africa Cup of Nations, and I'm very excited to join this organization, and I'm going to let the person on my left introduce himself.
Thank you, guys. Yeah, thank you, guys. It's a privilege and an honor to be here. My name is Gode Katembo. I'm the founder and the executive director for the Manitoba African Cup of Nations. And I'll be here answering all the questions that you may have concerns. And I'm here to serve the community and to see how we can empower and unite African communities in Manitoba through soccer. On my left here, we have
My name is Saidi Mohammed. I'm representing Ghana, and also I'm a director of operation for Manitoba African Cup of Nations, and I'm glad to be here and nice to meet you all guys. And my left is
Yeah, my name is Olumide. I am the director of development here. So I'm really excited to join this program. Gode was actually the one that called me about this. I was in Paris when he made this known to me, and I was like, this is very important. So when I got back to Manitoba, I wanted to get part of this, and I gave him a call right away. So I'm glad everybody's here. I'm hoping that we'll be able to answer all your questions, and then hopefully we'll have a fantastic tournament from Saturday going forward.
Tony. Would you be able to introduce yourself, please?
You do not say what you represent.
Oh.
Maybe Nigeria, right?
Yeah, Nigeria.
Right.
Hi, my name is Tony, and I'm a representative representing Eritrea and the Gazana Football Club. We had a great success last year, and now I'm looking around the room. We have competition, I would say. So I'm looking forward to a very exciting tournament coming up ahead.
Hello, my name is Omosa Ize-Iyamu. I'm the captain of the Nigerian team. This is the first time my team, like, I don't think this is the first time the Nigerian team is playing, but this is the first time my team is playing. We're just excited to win the tournament, basically.
That's the spirit.
I like that confidence.
I like that.
Stay positive. Huh?
Hello, my name is Frank. I am a coach and captain for the Cameroon team. I guess it's the first time my country is participating to this tournament. But one thing is sure is that even in the forest, we are the lions. So when we come out, it's to bite everyone. I mean, everyone. So I guess it will be an easy tournament for us. You just pray, each of you pray not to meet us on your way. And I wish everyone good luck.
They have no choice.
Yeah.
Hi, my name is Salim. I'm from Zambia, team captain of Zambia. We're really happy. It's our first time playing in this tournament. Well, my team playing in this tournament. So we're really excited to be part of this. And we would like to replicate what our national team did in 2012 and win the Africa.
Okay.
I like that.
Wonderful.
That's a long time ago.
My name is Dennis. I'm representing Team Kenya, a new entrant in the tournament. We used to play back in 2007, but under a different management. So it's really exciting to be part of this again. Thank you.
Excellent.
Okay, so Gode.
It's excellent. Very exciting. I'll take off from now. And I want to let the teams know about our registrations. So the fee is $800, like most of you know. And you half price just to deposit your money for you to enter the league. But we'll expect a full payment before the season starts. But if you can't, you can always contact my brother here, Gode, and you can make a, he's always flexible, and then you can come up with a deal. And also there will be a $50 late fee and a $100 late fee if you don't pay by July 2nd. And that one thing I want to let you guys know, that after you pay your $800 and maybe you lose a couple games and you get mad, we won't give you a refund, because just practice harder and then better yourself. The roster should be submitted by July 2nd, 2012. But we're very flexible. If something comes up, you can always contact us and we'll be very flexible with you guys. So I'm going to let my Gode take over.
Yeah, so I will talk a little bit more about the actually umbrella of the Manitoba African Cup of Nations. And I've been hearing different kind of questions coming in my way. The primary reason why we started the Manitoba African Cup of Nations was primarily to unite African communities together. We have a lot of international students, immigrants, refugees that come here. They are all in small groups, and a lot of this population, we have over, I think now it's 29,000 African descendants living in Manitoba, but many of us were separated in our own small groups. You know, some students from University of Winnipeg, they don't know some students from University of Manitoba or from Red River College. So we created this tournament more to encourage especially young people to connect with one another. And we are not here to really compete more about primarily for money, but we are here to entertain, to celebrate our cultures, where we come from, to stick together as Africans. Yes, we are playing for different teams, Congo, Ghana, Senegal, Eritrea, whatever team you may be playing for, but we have to remember that we're one, we're in this together as one Africa. And this is what I'm calling out to also all the teams, all the African communities that are out there that were not able to join us this year. We please, please, this is something that we want you guys to be a part of. If it is the funds or if it's the fee is what's limiting you guys, please talk to us. There's a couple few generous individual donors in our communities that are willing to do some sponsorship for next year, because this year we didn't have time to prepare a lot of things and we didn't know if the season was going to go on or not due to COVID-19. But we're hoping next year there will be no more COVID-19, so we'll be probably able to plan ahead. The other things that we are doing, working on the Manitoba African Cup of Nations, is also we're establishing the kids program, which is called Free to Play. This is for all African youth. We want to create opportunity for them to get same accessible training as they would. I know soccer is not a cheap sport, especially in Manitoba, well, in Canada or North America overall, has become this as a luxurious thing, or only the privileged can play soccer. And that is another barrier that we are working on besides just the Manitoba African Cup of Nations, is to provide soccer academy to all African youth, low-income families, and also not just African, but low-income families. It could be anybody, because we want them to come and see how we do things, how we like to share, how our culture is like. So we will go down deep into information session. I think we'll be talking more about the other side of the expectations from the teams, and what were.
Karibu sana watazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV. Samahani sana tumekuwa na changamoto kidogo ya watazamaji wetu ambao hamkuwa mnatuangalia ama hamkuwa mnatuona. Tulikuwa tu tunapata kwamba unajua sheria na vingine ambavyo vinakuwa pale wakati ambapo unacheza, tumecheza mziki wa watu wakajaribu kublock video. So kwa hivyo tunakwenda kuwakaribisha tena na kuambia karibu sana, karibu sana watazamaji wetu wa Winnipeg. Leo tuko na brother Gode. Tulikuwa tumezungumza kidogo na kuna video tayari mumesikiza hapo tayari, na ninawashukuru kwa watazamaji wote ambao mnaendelea kutufuata kabisa tukiwa hapa ndani ya studio zetu. Na kama vile tunasema ya kwamba tuko na leo ni siku ambayo tuko na kabumbu hapa ndani ya studio. Tunataka kuonesha nguvu za kabumbu ama uwezo wa kabumbu. Ya, tuko na Gode Katembo ambaye ni vision na ama mwenye maono, na leo tunakuwa naye kabisa hapa kwenye studio zetu na tunaendelea kuzungumza kabisa. Na najua ulifata video tayari, umesikia mambo fulani fulani kuhusu program na project ambazo wanakuwa nazo, lakini nataka tu nikuambia kwamba tuko na Gode na ninafurahi sana kukuwa na yeye wala kumpata hapa, na Ningependa tu Gode utuambie kidogo tu tena, kidogo tu, wale ambao hawakusikia waweze kukufuata kidogo tu. Yeah. Gode ni nani? Gode ni nani in short?
Oh, Gode ni businessman na community leader na university student kama ninaweza jiweza kujitetea, ningali mwanafunzi na ningali naendelea na shule.
Yeah.
Nilimaliza nika decide kuendelea na ingine, lakini ni mimi ndio founder wa Manitoba African Cup of Nations and founder also business owner for GK Custom Wear. Ni mimi ndiyatengeneza suits. Kama una ndoa, unatafuta suti ya graduation, unatafuta suti ya business ya kila occasion, kuja mimi ndakusaidia, ndakutengenezea suti.
Akuone. Tatengenezea kwanza, mi suti zangu zinaisha.
Yeah, suti yenye itakuwa custom made, measure to measure, kipimo kwa kipimo. Yeah, kipimo kwa kipimo.
Utapiga tu. Una focus kwa suti sana ama kwa
Kwa suti ninafanya dress shirt, chemise kama shirt.
oh, unashona?
Tulia tunafanya na shona na tunafanya winter jackets hizo za kabisa zina style.
Wow.
Tunafanya kila kitu. Ni mimi huyo huyo ndio Gode Katembo.
Wow. Sasa brother Gode, ilifikaje uka concept mawazo ya kuanza Manitoba African Cup of Nations hapa Canada?
The idea hii idea ya African Cup of Nations ilitokea kufatana na upendo yenye ninayo ya African community or Congolese community. Let's start with there because that's how it started.
Yes.
Tulikuwa nacheza different kind of friendly games na nikasema namna gani ninaweza weza kusaidia my Congolese community in every way that I can, especially our youth, and create an opportunity or a sense of belonging. Namna gani wanaweza kuwa na kikundi wanaweza jisikia that they can belong to, kwa sababu hapa Canada tuna face many different challenges.
Ndio.
Tuna deal with stress, tuna deal with depression, tuna deal with anxiety, tuna deal with mental health kama hivyo Papa Msaka aliongelea hapo jana. Na sisi wengi wanatafuta solution in different areas. They are seeking for support but they don't know how to talk. Ndio hapo nikasema namna gani tunaweza kutengeneza kikundi. Kama nilianja hivi kwanza within Congolese community. I wanted to start from home because what really hiyo yenye ili inspire ilikuwa hizo news zenye nilipata kwa CBC tu, wakarelease kwa Winnipeg Press, wakasema, "Oh, African youth is one of the highly involved youth in criminal activities in Manitoba and the highest numbers of rates were Congolese, Eritreans and Sudanese." And I nilisikia hiyo ikaniuma kwa sababu nenda huko kwa shule ninaambia watu, "I'm proud, I'm proud from Congo, I'm proud to be from Africa," but the thing that they were portraying in the news, it did not reflect of who I am. Na nikasikia huzuni sana, nikasikia huzuni sana, nikasema namna gani ninaweza kusaidia wa African people and repent the image that people are seeing of African youth in Manitoba.
About African youth.
Ndio hapo nikasema, what can I do? I started at Congolese community. Nikasema namna gani tunaweza saidia? Nikaambia boss wangu mwenye nilikuwa natumikia, ni Italian, anapenda mpira. Nikasema, "I need four soccer balls. This is the vision I have." I started with the vision of just trying to help a Congolese community. I want to engage our young people to create something that will be meaningful for them. Hiyo ya kucheza mpira, tusaidiane na mawazo, kusema every Saturday tucheze mpira, tupunguze mawazo, tuongee namna gani wiki ilipita, namna gani to check up on people, kwa sababu hiyo inasaidia dealing with mental health. Inasaidia hiyo ya kusema nina ndugu yangu, nina ndugu, tusaidiane,
Kwa sababu hapa kila mtu anakuambia nina busy with job, nina busy with job, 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 but hauna hiyo wakati ya kuuliza ndugu yako inaendelea namna gani, you good?
Busy, busy, yeah.
Sikusema tuonane tu kwa mafete, sikusema tu tuonane kwa nini, kwa vilio, kwa mtu alifariki ndio tuende tulie hapo, ndio tuende kukutanana.
Ndio. Ndio twende tukutanane kukilio.
Haiko kusema tu tukutanane kwa mafete kama fete, unaona. Nikasema tukutanane kwa kitu something meaningful, na hiyo nikasema tuka think of mpira hii kabumbu, tukasema soccer is a sense to bring young people together. Wengine wakasema hiyo ni timu ya Waswahili. Nikasema no, this is meant for Congolese people. Nikasema hapo tukaanja hapo last year, tukaanja fanya hizo friendly games with other African communities because I wanted to see, because the vision was working at that small level for our African, for our Congolese. Nikaona tukakuwa na 22 young men with Congolese, just 22.
Congo, just only Congo.
Yeah, but these are men, these are people who are 20, 20, these are the fathers of tomorrow. Nikasema namna gani, how can we help them? Kwa sababu wengi wanakuja na shida mbalimbali, anakuambia, "Oh bwana, nilipata shida na MPI, nifanyeje?" He's just 6 months in Canada. Anaomba mtu mwenye alishaishi hapa amsaidie kidogo. Mwingine, "Ah bwana, ninatafuta kazi, eske kwa company yenu muna haya?" Ikakuwa kama hiyo small community of supporting one another, na nikafurahia saa hiyo.
Ndio.
Tukaanja, nikasema okay, kuengage that to make it more fun, nikauliza different kind of African community. Nilikuwa connected in African community in general because nilikuwa na coach before, a lot of youth hapa kwa Winnipeg. Ndio nikasema, nika ask Ken, Ghana, who's my very good colleague who I work with very close to heart, my vice president for Manitoba African Cup of Nations. Kasema namna gani, how can you also bring your Ghanaian people together and let's play a friendly game?
Oh, the guy was from Ghana?
Yes.
Okay.
So nikasema weekend tukacheza mpira kidogo kidogo, tukafanya friendly games, tukakuwa na Eritrea, tukakuwa na Senegal. Nikasema last year August, nikasema why don't we make a tournament? Tuka make tournament in ile August, lakini ilikuwa nguvu sana because I never done that kind of work before, and nilikuwa natumika full time job, nilikuwa na nini, nilikuwa na masomo na nilikuwa na mabusiness zangu mbalimbali, but nikafanya sacrifice, nikasema hii kitu ni kitu ya muhimu sana, hata kama hainipatie pesa, but inanipatia hiyo raha, joy, something that I cannot buy with money.
Unaenda kwa masomo? Ndio. Kabisa.
Ndio hapo nikasema namna gani tukafanya, tukaanja Manitoba African Cup of Nations last year in August with four teams. Ilikuwa Senegal, Congo, Eritrea and Ghana. Ndio hapo tukaanza, ikakuwa haikukuwa successful, me tukaanza, tuka manage to finish through it. Yo nikasema mwaka kesho naomba nipige kichwa to see how I can involve more communities and how can we make this more bigger. Na ndio hapo nikaanza kupiga mawazo, nikaikala chini na nikatafuta vijana wenye wiko na vision, they think like me. Nikawaambia, nikawashare with the vision, nikasema this is this is this and this, this is what we need to do for our African people. How can we make it happen? Nilikuwa na vision, but when unakuwa na vision unastahili unakuwa na watu wenye unajiunga mkono nao.
Hiyo ni ukweli. Hiyo jambo ambalo nazungumuza, unajua wakati unakuwa na vision, unahitaji watu wakushikilie. Hiyo ni ukweli. Sababu huwezi fanya kitu peke yako.
Hauwezi kufanya hiyo hiyo ninasema unaweza kufanya we mwenyewe, that's not a vision, it's too small.
Hiyo ni ukweli. Hiyo ni selfishness.
That's selfish, that's your self ambition. Ndio hapo nikasema na nikaunga mkono, nikasema tupige kichwa, nika try to ask for support and funds and resources from Akomi at that time, which was last year, and they look at me, waliniambia, "Oh, we see what you're doing in African community. Can you come at our office and give us a little bit of what you're doing?" I went, I was like, "Okay, I will come. I don't have a problem." And I thought they will support, they will see the value with what we're doing. I went there with my, again, the other four guys that they were representing each country, because I didn't want to go in there as if I was asking for their money. I was like, no, these are youth, these are young men representing each man right here has 22 People behind him.
Wow.
Listen to them. Not me. I'm not doing this for me. Listen to these. These are the representative of different countries. So ndio hapo nikawaambia, they kasema, "Oh, no, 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 no." Wakanipeleka left to right, wakasema ungali young people always come up with the ideas that, but they don't finish. They just talk, talk.
They don't finish. Just start and end up on the road.
They just talk, talk. Yeah, they watakwambia nini? Nikasema mimi, nikawambia
Yeah, kuna kwa wakivunja moyo tu wa vile wakati uko nakuja na mawazo ya vile watu wanajaribu kukuvunja moyo.
yeah, ndio nikasema niseme mimi I'm a doer. When I have a thing, they call me I'm a doer. Nikakuwa na kitu, I'll have to figure out how can I make it to life. And I like it sa watu wa break vision, ndio that really inspires me. Ndio hapo nikasema hakuna shida, ndaendelea na vision. Nikaanza kupanga sasa hiyo. Kwa hiyo muda huyo mwenye alikuwa executive director, ilikuwa Mandela at the moment.
Pale. Oh, siku hizi hatumiki Mandela?
No, iko yeye iko sasa naye iko na business yake, iko na non-profit organization yake, iko na do amazing things. Yeye alikuwa juu, alikuwa na hiyo relationship na young people, but the president, the founders of the organization, they were not really supporting. He was under here, but the people above him hawakuangalia hiyo. Ndio hapo nikasema, akanikamata mkono akasema, "Gode." Hata naye the moment after that, I think in January, he left the organization.
Oh.
Akasema say, I'm sad to see that they cannot see the value of what young people are trying to do in the community. Akanipigia nikaanja meet naye, akanja kunitrain, akanja kunimentor, akanyambia, "Gode, unastahili unafanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi hapa." Ndio mentor wangu. Nikasema okay, na mimi kwa sababu I like to do action, ukanyambia nifanye hivi, nafanya hivi, nikafanya. Ndio ikamu encourage, akanja nipatia more information about a lot of things, kwa sababu that's hiyo ndio nakuwa problem. Mwingine anakuambia, "Oh Gode, nataka fanya the same thing that you are doing," but the question, are you willing to do the work? Nikakwambia enda soma hii kitabu fasi fulani, soma hii kitabu itakufungua akili kwa would you do it? But yeye alifurahia kwa sababu kila kitu alikuwa ananisuggest nilikuwa nafanya. Ndio hapo akanyambia mwaka nikapiga nika create sasa a organization with my executive team. Nilikuwa moja from Ghana, one from Nigeria, one from Congo and na Eritrea, because I wanted to represent diversity of Africa.
Eritrea pia.
Ningekuwa na wandugu zangu, I have brothers who play soccer, ningesema, "Ah, tufanye ikuwe kama familia, family thing." Ube ningesema tufanye hii ikuwe kama nini, kitu ya Wakongomani, ningesema, Kongomani fulani then, but nili want it to reflect Africans, not only one country leading, not only one particular group leading. I have people who have master's degrees, I have people who don't have any degree. I want to mix it all because that's what brings beauty and diversity in the team.
Kabisa.
Ndio hapo nikapiga kichwa, nikapiga kichwa, ndio hapo sasa pandemic ikakuja, COVID-19. Nikasema, "Oh Mwenyezi Mungu." Na at that time nilisha take a semester of school. Nikasema, because I see so much great value in this vision, I'm willing to take a semester off and wait everything to work on this great thing I want to see this summer. Warafiki zangu wakanicheka, se, "Bwana Gode, bwana, focus on your studies." Mwingine akaniambia, "Ah, bwana Gode, focus on your business." Well, I have my business, I could rather focus on it, will make me money. Mwingine anakuambia focus, but I saw the vision.
Yeah, if you have a vision kabisa.
Yeah.
Vision ni mzuri. Wakati uko na vision yako.
Ndio
Wow.
Yeah, ndio hapo sasa nikaendelea. Mama akaniambia, kila siku namwambia mama nina meeting, mama nina meeting. Mama ananiambia, "Ah, wewe meeting zako kila siku namna gani wewe au kila siku?" My elder brother akaanza kucheka, se, wakaanza kusema, "Ah, Mr Meeting," wakaanza nita at home.
Meeting.
Kwa sababu nakuja nyumbani wanakuja hakuna time.
Hakuna time, uko busy.
Kwa sababu sometimes nenda meeting na mtu wanafika, unavaa suti, natosha suti, ninavaa more casual, ninaenda meet. Depending on who I'm meeting with, you have to dress accordingly to the meeting where you are going. Wanakwambia unafika nyumbani, haujaikala hata 2 minutes, unasema tena unaenda yengine meeting. Wanasema, but they did not see, but I knew it.
Hata mama akanja kuwa na mawazo wazo, akasema, "Ah, are you sure? Hii kila siku ni meeting, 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 meeting.
Ni meeting gani hii sasa?
Hizi ni meeting gani?" Ndio nikasema, "Ah, mtaona tu." Ndio hapo tukajenga. Pandemics ikakuja, nikasikia heartbroken. It's like in a vision there's always going to be a challenge. So the biggest one was pandemics. And
Yeah, tutakuja kuzungumza mahali ya challenge.
yeah.
Yeah.
Sasa
Mtazamaji ambaye unatutazama kutoka Winnipeg Swahili TV, tunataka kukuambia kwamba tuko na Gode ambaye tuko naye, ambaye ni visioner wa Africa, Manitoba African Cup of Nations.
Cup of Nation.
So unajua kabumbu ni kitu ambayo inafanya watu waungane. So kabumbu ni umoja. So leo tuko hapa ndani ya studio zetu tukiwa na kabumbu kama mojawapo ya unity ama umoja. Unaona? So ni kama leo vile TV. Leo tuko hapa kwa TV, so tuna receive kila mtu yoyote, na pia ni unity. Ni unity kwa sababu television nayo ni kitu inatuunganisha, kwa sababu sisi tunaweka kila kitu, tuna receive kila mtu. Na leo tuko na brother Gode ambaye ni mmojawapo wa mubeba maono ya Manitoba African Cup of Nation. Sasa brother Gode, acha nikuulize. Naona kweli una mawazo mazuri na umekuwa na vision mzuri ambaye inaweza kusaidia watu vijana haswa kuendelea mbele, hata na wakubwa hata na wazee. Nimeona hizi masiku zote tulikuwa tukifanya, ulikuwa nafanya tournament za hapa mwezi wa 8 wa 7 pale. Niliona watu walikuwa busy kabisa, wazee wanakuja na viti wanaikaa pale, weekend watu wanaikala pale.
Watoto kila mtu. Yeah.
Na nikaona kabisa ni kazi mzuri. Unajua sikuamini na sikujua kama wewe ndio unaweza ikalisha wale watu pale. Unaona? Ndio sababu nataka kuambia ndugu yangu ambaye anatufuata, wakati uko na vision usikubali mtu aizimishe. Sukuma tu. Unajua mi nasemaga hivi, wale wenyewe walikuwaka wa patro ama wale wenyewe walifanyaga vitu vya ajabu, walianza kama sisi.
Hiyo ni kweli.
Walianza polepole tu na leo wanakuwa watu wakubwa. Unaona, katika historia ya Canada kuna huyu kijana anacheza mpira nani?
Davis Alva, yes.
Davis Alphonse. Alphonse muhistoria ya Canada sahii ameingia. Anakuwa deja the first Canadian to play UEFA Champion League. Unaona? Kwa nini kwa Canada kusikue Devi, kusikue nani Gode mwenye ameanza African Cup of Nation katika Canada? Kwa nini Solomon Baleke hawezi kuwa wa kwanza kuleta Swahili TV Canada, Swahili TV? Kwa nini hawezi? Inaweza uwezekana, isipokuwa tu ni kwamba wakati tunafata zile vision, ile maono yetu, wakati ambapo watu wanakuja wanajaribu kuivunja, lakini ni mimi nafurahi na nasikia vizuri sana kuona kitu kenye uko unafanya. Ndio sababu nilisema lazima nimuite Gode akuje tuzungumuze, kwa sababu ni kitu cha maana sana. Sasa acha nikuulize, kwa sababu tunajaribu kwenda haraka. Watazamaji, tulikuwa tumeanza zamani sana. Tulianza zamani, lakini kukawa na issue fulani ya mambo ya sheria za nini. Kuna wimbo ambao tuliucheza, wimbo wa Kenan, so ukawa tukapata notification kwamba huo wimbo uko na restriction, so hatukuweza kupatikana kwamba tulikuwa live, lakini kulikuwa watu wachache ndio waliweza kutuona peke yake, ndio sababu. Lakini tulianza kitambo na tukakuwa oblige kurudia sasa tukupatie tena kile ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini tuko pamoja na wewe. Wakati wowote tunaweza kukuaga, lakini tuko tunaongea lile ambacho tunaongea ndio tuko nayo. Sasa brother Gode, ninaona una mawazo mazuri na una plan mzuri na una vitu vizuri sana. Na kwa mtazamaji, ikiwa unaweza penda kutupigia simu utuulize swali kuhusu maono ya ndugu Gode, namba yetu ya simu iko hapo kwenye screen ni 204 86 944 Kisha 60. Unaweza kutupigia ikiwa unataka kuuliza swali brother yetu Gode. So Gode, wewe kama Gode, kitu gani ambacho kimewahi ama changamoto gani ambayo umewahi kufikiria, eh? Na wakati ambapo naifikiria unaona kama hii inaweza nifanya ni hii vision yangu isiende mbele, naweza idrop.
Kuna different challenges yenye tuna face kusema mtu anaweza kudrop a e-visio, si pesa, si nini, isipokuwa tu hii pandemics or COVID-19 to be the primary barrier or to be the biggest challenge, kwa sababu mbele tuanze, kama tuli have the success that we had in Manitoba African Cup of Nations this year, it's because as a visionary, you always have to think of what it could become, and as a business person, kwa sababu sa tulianja hivyo, sa tulikuwa na plan hapo March, April, pandemics ika break down, nikakuwa discouraged. But kwa sababu nobody, you can't go outside, you can't play soccer, you can't do, na nilisha take the whole semester off kusema I want to pursue this.
Ndio.
Ndio hapo nika think, I think, and I think about problems more than I think about solutions. And that's how everybody should think. All the great ideas, ideas zote, kama today tuna iPhone today because somebody thought about a problem and think about the solution.
About it. That is it. Hiyo ni ukweli.
So ndio hapo I think so much about problems within our African communities oh, within. So nilikuwa hiyo ikakuwa problem, nika think again. I spent time thinking and
Hiyo kabisa ni pointi kabisa.
yeah,
Juu kama hatufikirie about problem hatuwezi kupata.
we can think about solutions.
Yes, that's true. Hapo mi nakubaliana na wewe.
And that's the yeah, kwa sababu tunaenda kwa African communities, oh, we are going through life, tunasikia, oh, everything is good. But if you reflect about the problems within our African communities or in the world, you can be able to create business ideas. You can be able to create whatever you want to create, but you just have to think about the problems. Ndio hapo nikasema, oh, ma festival zote zikakuwa cancelled, ma soccer plans, manini, ma event zote zenye zinaendaka, mafokarama zenye zinaendaka, zote zika get cancelled kwa sababu ya pandemics. It's a real challenge ili face everybody. But mimi nika think again, another visionary, ni say this is a great opportunity to now to excel this.
So, yani kufatana na wewe, pesa sio challenge kwako?
Pesa sio challenge because I'm not driven by money, I'm driven by the vision. And if you have a vision,
The vision. That's true. You will definitely have money.
money is not any problem.
Money will come.
So when people, they say they have a vision but they don't have money, they don't have a vision. Especially if it's a purpose coming from God, God will supply.
Yes. Ndio.
You know?
Ndio.
So money is never a problem for a person who have a vision from God.
Waambie, ambia watu ambao wanafikiria kuwa na pesa ndio unaweza beba vision. Vision huhitaji kuwa na pesa.
Hauhitaji kuwa na pesa.
Peleka tu, wewe enda tu, pesa itakuja.
Pesa itakuja.
Na ndio huwa inakuwa kuna ndugu yangu, kuna rafiki yangu mmoja amefungua ka factory ka kufanya chaki nyumbani. Alifika mahali hata kudrop. Nikamwambia, my friend, haikuwagi vile.
Hawezi kudrop.
Peleka vision yako mpaka mwisho, pesa utaipata.
Pesa.
Usiangalie, unajua, na ndio kitu nikuja ona si wa Afrika tunataka kutajirika haraka.
Unataka tajirika haraka.
Unaona? Vision hii, maono ni kitu ya kuona mbele, sio ya kuona hapa.
Angalia vijukuu wako wenye watakuja.
Ndio. Ndio.
Hata mimi summer mzima nilidedicate myself to Manitoba African Cup of Nations last year na hii mwaka. Hata nikikwambia sikupata anything, but everybody think that I made money because they see no amount of people wenye walikuja.
Yes, tulikuwa tunafuata kabisa.
Yeah, mulikuwa mnafuata.
Mpaka Winnipeg Swahili ikasikia kujiunga kabisa ifanye live streaming.
Ndio.
Huh?
Yeah, ndio hapo nikasema, so wale wenye wanani watch saa hizi, if you have a vision, pursue it. Your vision has to be bigger than you. Your vision has to be bigger than your family. The vision has to be for the society or the well of a being of people in the community. Ndio hapo, that's how you think. Especially if you're a Christian believer, if you're a believer, you have to think God created us and He gave us a purpose for each one of us. We are all created leaders in the area of our gifting. Everybody was born to be successful. But successful in which area?
That's true.
In the area that what God called them to do. See, success is not measured by money, but is you finishing or accomplishing your vision.
Hiyo ni pointi kabisa hapo kwenye unazungumzia.
Ndio hapo, ndio maana wengi wanasema, "Oh, you are in competition with somebody." You can never be in competition if you know yourself.
No. Tuko different.
Tuko different, you are unique.
Yes.
God created unique. He gave you different kind of abilities and skills and knowledge that there's some things that, ndio maana mimi si, I'm not afraid of competition. If you think you can create Manitoba African Cup of,
Na kitu moja ni naweza kusema, Brother Gode, ni kwamba wakati ambapo competition iko, inamaanisha kwamba kuna vitu vipya viko vinaendelea.
yeah.
Kwa sababu wakati una compete na mimi, yamaanisha utabidi ufanye kitu kipya kuniliko mimi kenye mimi sitafanya.
Kipya kubwa ndio hapo.
Na tena unaweza kuwa umejua kitu, ukiangalia, fulani ameshajua kenye, lazima nitafute kingine kipya kenye hajui. Unaona? Na yule mwingine naye anasema, ameshajua hiki na mimi napasha kujifunza hiki. Unaona? Na ndio inasaidia watu wanaendelea kukoma.
Kutembea
Wakati mmoja competition ni ya maana. Mimi siwezi kataa competition.
ni ya mzuri. Mimi I like competition.
Unaona, nilifanya business course kwa college, eh? Wanakuambia retailers wanafaidika, hao watu wa consumers wanafaidika sana, eh? Wakati kuko competition.
Oh, competition.
Kwa sababu kwa competition watu watapata, wewe itabidi ushushe business mwingine, kwa sababu kuko vitu vipya viko vinaingia na market itakuwa vizuri, kwa sababu kuna watu watataka wapane pane.
Yes.
Sasa consumers ndio wanafaidika, customers ndio watapata.
Yeah.
Unaona? Na ndio vile mimi naweza kusema kwamba mimi naweza kuambia kwamba hakuna haja ya kuogopa aseme competition aseme na nini, no.
Ah, mimi napenda competition kwa sababu mimi I'm a business myself.
Yes.
If you think you can do bigger than what we did this summer kwa Manitoba African Cup of Nations, do it. And if you can do what I can do, do it.
No, tuko na Manitoba, tuko tayari na Manitoba African Cup of Nations. Ni watu kujileta.
Yeah.
Ni kama vile ulisema, tuko na Zambia tayari, right? Tuko na Ghana tayari. Tuko na Senegal, tuko na Congo, tuko na Kenya, tuko na Eritrea.
Senegal. Yeah.
Tunahitaji Somalia pia wajiunge, tunahitaji Uganda wajiunge, tunahitaji Mozambique wajiunge, tunahitaji Congo Brazzaville wajiunge.
Somalia inakuja, Uganda inakuja mwaka kesho. Wote wajiunge.
Afrika nzima tuko nayo, na ikibidi tuanze kugusa Caribbean.
Yeah, ndio hapo tutafika huko.
Jamaica akuje, wote wajiunge pale.
Wote watafika.
Tufanye World Cup.
Yeah, ndio hiyo, that's the vision, but
Naona Pastor Theo anasema Mungu akubariki.
asante, pastor.
Leo tuko hapa mchungaji, tuko hapa kwa Kabumbu, Kabumbu.
Yeah.
Na wazee, inabidi kuje fanya kwanza timu ya tournament ya wazee
No, naye wazee, naye wanamke. We have to see on how we can empower our women.
na wanawake.
Wanawake.
Yes.
Ndio, all of those are things that we are working on. Kama mimi a leader of a Manitoba African Cup of Nations, nina great responsibility to serve the community. Not only the young, not only boys, but also gives equal opportunity to our girls. So now my vision next year is to start thinking, how can we create something for the children? How can we create something for women as well? Because this is overwhelming.
Or how can you create something with Winnipeg Swahili TV?
That is as well. That is the vision.
You see? Very soon tutakuwa tukikuwa na kipindi cha mpira sasa hapa ndani ya studio.
Very soon.
So unaona tunaanza Emanuele Kabila, ambassadeur de la paix hapa, Ghislain hapa. Hey, watu kutoka Kenya hapa, ofisi ni hii. Ofisi ni hii. Tunakuwa na how do you call it, debates ya mpira.
Debate. Tutaongea kwa yote, baba.
Tunaanza sasa
Kufatana kuma weeks mtakuja, tutameet wa coach wa kila teams, tutameet wa Kenya, wa Congo, wa kila, tutafanya hapa interview hapa hapa.
kabisa. Kabisa.
Ndio hapa. But mimi kama kuangalia mpira, since we have this sense of unity now because of soccer ball in mpira, kuangalia mpira, Mpira ni kitu yenye iko so powerful, it has power to unite.
Yes.
Sisi wote tunatokea Afrika mbalimbali.
Ndio.
Mwingine anakuambia mi niko Muslim, mwingine anakuambia niko Christian, mwingine anakuambia niko nini, mimi siendake church, mimi sie. So it becomes tough to try to unite people. Mwingine anakuambia mimi I speak French, mwingine anakuambia na speak English, but football ubie soka, mpira ni language,
It doesn't matter lugha gani unaongea.
ni lugha, ni ndio hiyo.
Kabumbu iko na lugha yake kabisa.
Ni mpira, ni kama game that we all can dance to, and that's the power of this. Na mimi kama kuangalia, hii ni instrument, hii ni instrument tunatumikisha kuuse to unite our African people so we can tackle some of the challenges within our African communities.
Ni instrument. Ndio. Ndio.
Papa Msaka yesterday aliongelea kusema mental health.
Ndio.
We're dealing with high unemployment rate. We're dealing with children, youth criminal activities. We're dealing with students looking for employment or for loans or resources to go to school. They are looking for counseling, financial literacy. People are coming to Canada. They go into taking on cars, things that they shouldn't have afforded. It ruins their credit history in this country. They cannot. But these are some things, but we need to be united first. That's the first step. Then we can work on different challenges. And this is why I'm asking all the African leaders. Nina wa kabisa na wa, now I'm requesting for this African leaders to unite together, to work on this. Because this what we are here tunatumikia, it's more than just me. It's more than just a Congolese boy trying to do something. This is something for we kama Africans living in Canada, African diasporans, please.
Kweli hiyo jambo ambalo naliongea ndugu Gode ni jambo la mzuri sana, na nyinyi ambao mnatutazama, jambo ambalo Gode analo ni jambo la maana sana, tena jambo lizuri sana ambalo linaweza kusaidia community. Unaona, unajua watu wengine wakati ambapo mawazo ama maono yanakuja watu hawaelewi. Na ningependa kwanza kidogo kidogo Gode, kwa sababu karibu tutamaliza, si ndio? Karibu tutamalizia, na nilikuwa nataka kujua Gode, wewe kama Gode, mpangilio gani unayo? Plani gani unazo? Plani gani unazo? Plani gani unazo?
Kwa
Mawazo yako ama plani yako ni kusema tu ukuwe na timu 12 ama 13, ama unataka ukuje kitu gani kenye unataka mu maisha? Nilisikia uliongea kitu ya kusema we think about generation to come.
Yes.
Nini haswa ambayo una mpango kabisa? Na kwa sababu umeniambia kwamba changamoto za pesa na vitu vingine we hauna, yaani uko sawa pale, isipokuwa tu mambo ya COVID na vingine, lakini sijui mpango gani kabisa yenyewe huyu mtazamaji anaweza taka asikie, ili kesho inaweza kuwa na opportunity ya kutaka kuingiza kukusaidia pia kwa ile, unajua mawazo kama vile ulisema, ukiwa na vision lazima upate watu watakusaidia provision, unaona, kusudi uweze kufikia.
Yeah.
Na tuambie kwanza hiyo yenye unaweza kuwa una nayo.
Nina mpango mbalimbali. I have a lot of plans na visions. Tunaweza ongelea vision ya kama tu soka, na tunaweza ongea the vision about the whole Manitoba African communities. Acha nianzie kwa vision ya soka. Hii vision ya soka ni tuangalie namna gani we can include everybody. We're gonna start with the African, but hii tunataka tuna hiyo hiyo ya watoto. We're trying to create a soccer academy for wale watoto wenye saa zingine wazazi hawana hiyo pesa kusend watoto kwa mpira.
Kumas, ndio.
Hapa iko, it's too expensive, but we're trying to see on how we can create soccer academy, free access soccer academy to all immigrants, refugees, low income families.
Ndio.
That's part of the Manitoba African Cup of Vision.
Na umewahi kupata like kufikiria kuenda kwa serikali ku expose like Hiyo nini yako?
Yeah, hii nilikuwa kwa mbele pandemics. No, ilikuwa after pandemics. Nilienda kwa City Hall. I was invited by Marcus Chambers, that is the chief police officer, na nani na our different city councilor. Tuliingia hapo kwa boardroom tukadiscuss about some of mimi.
Wow.
Those are something I'm always busy working that I don't post about what I'm working on.
Yeah, kuna mtu wa maana hapa, kuna mtu wa maana hapa kabisa. Mi naona kuna mtu wa maana hapa wa ndugu. Gode ni mtu wa maana.
Ndio hapo.
Sasa ni lazima ujiconnect naye ndio utajua mengi zaidi. Yeah, ni lazima watu wajiconnect na wewe ndio wajue.
Yeah.
Yeah, kwa haya maono ambayo na
Ndakuja live more often Kuswahili TV, mutaniona, ndawapatia mawazo.
ndio tunataka watu waone kabisa ili wajue. Unajua wakati kitu haukiexpose watu hawezi jua kama kiko.
Yeah. Yes.
Lakini tunashukuru kumpata Gode na tumekuwa na kabumbu sahi.
Yeah.
Leo hatuongei Biblia, leo hatuongei ni leo tuko kwenye kabumbu, mpira kabisa ndani. Yaani hiki ni kitu kikubwa sana. Unajua hata kanisani watu wanapaswa kucheza kabumbu.
Wanacheza kabumbu, yes.
Watu wanapaswa kucheza kabumbu.
Yeah.
Wapastere wanapaswa kucheza kabumbu, wapastere.
Wakuje wote.
Ya, wapastere waanze kuvala mabilote wakuwa na koje.
Pastor Theo alikuwa anacheza. Pastor tunakuwa Pastor John, meilleur joueur.
Mavitambi wanakuwa na vitambi kubwa, hawachezi tena makabumbu. Wa Pastor Theo, wa Pastor John alikuwa anacheza kabumbu vizuri.
Ah, vizuri sana.
Naona mpaka Pastor Enge iko hapa naye Pastor Enge, weka gari kuja kwanza ucheza kabumbu, eh?
Yeah, na anacheza pastor. Tufanye
Tukue na African Fathers African Cup, eh?
Yeah, all of those are ideas.
Tucheze kwanza kabumbu kabisa.
But also, hiyo party ya African Manitoba African Vision is to also to create ni ku create nini same opportunities for our girls. Especially, I will talk about this. Tunatoka Africa, sometimes wanawake, watoto wanawake, they don't get the same opportunities as the boys. And yes, I know the Manitoba African Cup of Nations, it seems like it's only surrounded by only oh man guys playing soccer, but women, you're supposed to be doing this. But well, you have
Tuko na wasichana kama Kabo.
yes, Kabo anacheza kwa university na mimi na huko.
Kabo iko na msichana anacheza kabumbu vizuri. Ndio, ule msichana Maria anacheza kabumbu vizuri.
Yeah. But this is the thing I'm trying to see on how tunaweza encourage also our girls to be involved in soccer.
Eh?
So when tukaenda kumpira, si to just only guys, but to give the opportunity, because let me share a little bit. Mimi kwa hii mpira, I was had a privilege to get some scholarship.
Pastor anakuambia ase Gode, unajua sisi muka nilikuwa good player. Hiyo inakuwa historia pastere.
Ah, pastere, tunataka uniletee mtoto Jeremy njo aandike.
Ya anasema umfanyie timu. Anataka umfanyie timu soka.
Ndio hapo, but kugusia hapo, tukisia hapo, tunataka niangalie on how tunaweza create same opportunity for girls and boys. Because mimi I had the privilege, nilipata scholarships, nilienda college, nika graduate, nilicheza mpira nika get scholarships, nikamaliza, nikasema nifanyeje, nikaanja mabusiness zangu mbalimbali, nikapata ingine scholarship kumpira tena ku university.
Ndio. Imagine. Imagine.
Ndio nikasema acha niongeze, niongeleze, niendeleshe maisha manini. But these are opportunities kwa mpira tu.
Kwa mpira tu. Wengine vijana wanadharau mpira.
Mpira.
Mpira ni kitu cha maana ndugu yangu. Ikiwa kuna wengine wako kwa provinces zingine, niko na binamu yangu anachezaga mpira sana.
Yeah. Hata
Iko Joel iko Ottawa anacheza.
Joel nani?
Joel mwingine rafiki yangu, cousin yangu iko Ottawa.
Jina last name ninajua ba Joel nilikuwa mingi.
Alitokea Zambia, Malawi.
Okay. Okay.
Anacheza kabumbu mzuri, lakini sasa kule sijui kama anachezaka.
Yeah.
Vijana cheza kabumbu kupate scholarship ya mzuri.
Hata hivyo hivyo. Ndio hapo nina rafiki yangu Emil aliniconnect na mwingine mkongomani alifika hapa mu 1990. But now is a coach at university in Ottawa. No, in Alberta. Alinipigia se bwana Gode, nasikia you are doing great things in Manitoba. I want to give scholarship to my Congolese people.
Wow.
Ananiambia I need 3 midfielders. I need, but ili midfielder nakwambia uende somea nini, atakupatia scholarships.
3 midfielders kule vile. Si unaona?
But I want
Vijana muendelee kuangalia Winnipeg Swahili TV. Kuko vitu vizuri vinaendelea.
Usikose kuwa naangalia Winnipeg Swahili TV kwa sababu kuko vitu vizuri. Unaona sasa?
Ndio hapo, but this is the thing. Ninataka create opportunities for not only Congolese people, for all the African youth who would love to play soccer, but connect them to universities, to agents, even maybe anywhere in America or even in United States or even in England. But I want to create, these are my visions that I'm working on.
Yeah.
For Africa, it's not just me having 10 teams in Manitoba African Cup of Nations and that is it. I want to create on how can we create scholarships for our African youth to go to school. Not just to play soccer for professional. If you are good enough, good.
Kabisa.
If you can play so you can go study, good. But also I want to use this instrument to see, once we unite our African people, we will be talking about financial literacy. I will see on how I can educate our people in terms of like finance. We talk about business, we talk about employment, we talk about how can we deploy ourselves for those who cannot find a job. If you cannot find a job, create a job. I know it sounds, you sound agode, but it's possible. God gave you gifts, ability to create things.
Yeah, we are creators.
We're creators. We create. You are created in His image. We have the same power to create. And God have a purpose, and you are unique. He gave you skills and abilities to do things that I can't do because you are created unique and God have a purpose over your life.
Kabisa. Hiyo naongea ni ukweli. Lazima watu waelewe kwamba tuna uwezo wa kucreate, right?
That is it. And ndio ayo, me as my vision is to see how can I open and educate our African, wafungue vichwa to think more. I think more than I do. I think and I do. I think and I do. To think about the vision of our children. We have a lot of high unemployment rates. We're dealing with mental health. We're dealing with different problems. So my vision for African people, or the vision for my life that I feel, is to see on how can I add value to people. How can I create opportunities that our generation, that our children can benefit from.
Na. Ndio. Ndio.
It's not about me. But naomba watu, sisi wote tukutanane mkono, kwa sababu leo sahii unaniita, unani invite up, unani host kwa, you are supporting my vision, but I want to see how can I support your vision.
That is it. Hapo ndio, na hapo ndio kwenye tunapotezea point. Unajua watu kuna msemo inasemaga hivi kwamba mtu hawezi jikuna peke yako.
Yeah.
Hawezi vunja kidole moja, hawezi vunja chawa.
Chawa.
Unaona? Unaona? Unakuta kwamba mtu iko na mawazo na maoni, ono, lakini hawezi taka kuhusisha mwingine.
Yeah.
Anafikiria kwamba yeye mwenyewe anaweza fanya. Tunahitaji kusaidiana.
Pana. Ni kusaidiana ni ya muhimu sana.
Mimi ni kama vile sina macho, wewe una miguu, una macho, unanipeleka.
Yeah. Yeah.
Unaona? Husikii, mimi ninasikia. Hiyo yote ndio vile tunapaswa kukaa. Unaona? Leo niko na wewe hapa, ninakuhost. Watu wanakusikiza. Kesho na wewe una Baleke, ninahitaji hii vitu vyangu niviweke. Unaona? Una kazi, unahitaji ile kazi iende nje.
Msaada.
Unahitaji mtu ataiweka nje. Na ndio vile tunapasha kuwa.
Yeah.
Unaona? Na mimi nashukuru sana kabisa kuona hiyo plani ambayo unayo kwa ajili ya kabumbu. Ni vitu vya ajabu sana kuona mambo ambayo umeifanya.
Yeah.
Ningependa kwanza tuchukue kabreka dakika mbili, tuoneshe kwanza watu kidogo tu waone zile vitu ambavyo umewahi kufanya. Kwa sababu niliona kitu moja umefanya na kina Felicien, nikafurahi sana.
Yeah.
Wandugu watazamaji, ningependa kwanza tuone tu dakika mbili tu, Gode atuambie katika mipango yake kuna vitu vimoja aliongea pale na inaweza kusaidia zaidi, wewe uisikie. Basi tusikie ama dakika moja tutarudia.
Hello, my name is Jean Félicien, and I'm a member of the executive of Manitoba African Cup of Nations. I represent the Democratic Republic of Congo. And here is the team. On my left, he will introduce himself.
Yeah. My name is Abdisa Bedeso, and I was born in Ethiopia. I'm the Director of Finance for the Africa Cup of Nations, and I'm very excited to join this organization, and I'm going to let the person on my left introduce himself.
Thank you guys. Yeah, thank you guys. It's a privilege and an honor to be here. My name is Gode Katembo. I'm the founder and the executive director for the Manitoba African Cup of Nations. And I'll be here answering all the questions that you may have concerns. And I'm here to serve the community and to see how we can empower and unite African communities in Manitoba through soccer. On my left here, we have
My name is Saidi Mohammed. I'm representing Ghana, and also I'm a director of operation for Manitoba African Cup of Nations, and I'm glad to be here and nice to meet you all guys. And my left is
Yeah, my name is Olumide. I am the Director of Development here. So I'm really excited to join this program. Gode was actually the one that called me about this. I was in Paris when he made this known to me, and I was like, this is very important. So when I got back to Manitoba, I wanted to get part of this, and I gave him a call right away. So I'm glad everybody's here. I'm hoping that we'll be able to answer all your questions, and then hopefully we'll have a fantastic tournament from Saturday going forward.
Tony. Would you be able to introduce yourself, please?
You do not say what you represent.
Oh.
Maybe Nigeria, right?
Yeah, Nigeria.
Right.
Hi, my name is Tony, and I'm a representative representing Eritrea and the Gazana Football Club. We had a great success last year, and now I'm looking around the room. We have competition, I would say. So I'm looking forward to a very exciting tournament coming up ahead.
Hello, my name is Omosa Ize-Iyamu. I'm the captain of the Nigerian team. This is the first time my team, like, I don't think this is the first time the Nigerian team is playing, but this is the first time my team is playing. We're just excited to win the tournament, basically.
That's the spirit.
I like that confidence.
I like that.
Stay positive, huh?
Hello, my name is Frank. I am a coach and captain for the Cameroon team. I guess it's the first time my country is participating to this tournament. But one thing is sure is that even in the forest, we are the lions. So when we come out, it's to bite everyone. I mean, everyone. So I guess it will be an easy tournament for us. You just pray, each of you pray not to meet us on your way. And I wish everyone good luck.
They have no choice.
Yeah.
Hi, my name is Salim. I'm from Zambia, team captain of Zambia. We're really happy it's our first time playing in this tournament. Well, my team playing in this tournament, so we're really excited to be part of this. And we would like to replicate what our national team did in 2012 and win the Africa.
Okay.
Mm.
Wonderful.
My name is Dennis. I'm representing Team Kenya, a new entrant in the tournament. We used to play back in 2007, but under a different management. So it's really exciting to be part of this again. Thank you.
Excellent.
Okay, so Gode.
It's excellent. Very excited. I'll take off from now. And I want to let the teams know about the registrations. So the fee is 800, like most of you know. And you half price just to deposit your money for you to enter the league. But we'll expect a full payment before the season starts. But if you can't, you can always contact my brother here, Gode, and you can make a, he's always flexible, and then you can come up with a deal. And also there will be a $50 late fee and a $100 late fee if you don't pay by July 2nd. And that one thing I want to let you guys know, that after you pay your $800 and maybe you lose a couple games and you get mad, we won't give you a refund. Because, just practice harder and then better yourself. The roster should be submitted by July 2nd, 2012. But we're very flexible. Like if something comes up, you can always contact us and we'll be very flexible with you guys. So I'm going to let my Gode take over.
Yeah, so I will talk a little bit more about the actually umbrella of the Manitoba African Cup of Nations. And I've been hearing different kind of questions coming in my way. The primary reason why we started the Manitoba African Cup of Nations was primarily to unite African communities together. We have a lot of international students, immigrants, refugees that come here. They are all in small groups, and a lot of this population, we have over, I think now it's 29,000 African descendants living in Manitoba, but many of us were separated in our own small groups. You know, some students from University of Winnipeg, they don't know some students from University of Manitoba or from Red River College. So we created this tournament more to encourage especially young people to connect with one another. And we are not here to really compete more about primarily for money, but we are here to entertain, to celebrate our cultures, where we come from, to stick together as Africans. Yes, we are playing for different teams, Congo, Ghana, Senegal, Eritrea, whatever team you may be playing for, but we have to remember that we're one, we're in this together as one Africa. And this is what I'm calling out to also all the teams, all the African communities that are out there that were not able to join us this year. We please, please, this is something that we want you guys to be a part of. If it is the funds or if the fee is what's limiting you guys, please talk to us. There's a couple of you generous individual donors in our communities that are willing to do some sponsorship for next year, because this year we didn't have time to prepare a lot of things and we didn't know if the season was going to go on or not due to COVID-19. But we're hoping next year there will be no more COVID-19, so we'll be probably able to plan ahead. The other things that we are doing, working on the Manitoba African Cup of Nations, is also we're establishing the kids program, which is called Free to Play. This is for all African youth. We want to create opportunity for them to get same accessible training as they would. I know soccer is not a cheap sport, especially in Manitoba, well, in Canada or North America overall, has become this as a luxurious thing, or only the privilege can play soccer. And that is another barrier that we are working on besides just the Manitoba African Cup of Nations, is to provide soccer academy to all African youth, low-income families, and also not just African, but low-income families. It could be anybody, because we want them to come and see how we do things, how we like to share, how our culture is like. So we will go down deep into information session. I think we'll be talking more about the other side of the expectations from the teams, and what to wear, jerseys and stuff like that.
Yeah, so for this cup, upcoming Manitoba African Cup of Nations, we want to also like, we want to make sure like each team have their full jersey, like your full, like if it's Nigeria, make sure you have a full jersey.
Asante sana mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV. Kama vile tulivyozungumzia ni kwamba ukifata hiyo interview utaona kwamba kweli hiki kitu sio kitu kidogo. Kufatana na jinsi Brother Gode aliongea, tayari ni 4, zikaongezeka zikakuwa 8. Mwaka kesho sama maybe itakuwa 16.
12, yeah, 16.
16. So kwa hivyo tunahitaji msaidie, muulete maoni yenu. Kabumbu inaweza kubadilisha kila historia ya kila kitu. Hii kabumbu hii. Tunataka watu wafanye vitu vingi sana, vitu vya maana, watoto wakubwa. Imagine mtu anakupatia scholarship ya kwenda university kwa ajili ya kabumbu peke yake. Unaona? So kwa hivyo angalia jinsi unaweza kuendelea, angalia jinsi unaweza kufanya watoto wacheze. Mtoto amezaliwa hapa lakini anaweza kunyangua flag ya Kongo juu ya kabumbu.
Ndio ni ya muhimu sana.
Mtoto alizaliwa hapa lakini anaweza nyangua flag ya Kenya. Mtoto anaweza nyangua flag ya Nigeria. Mtoto anaweza nyangua bendera ya nchi yake hata kama yuko hapa. So Tunapasha kuangalia maisha ya kesho ya watoto. So kwa hivyo ninataka kuambia, sijui kama utakuwa na swali lolote unaweza kumuuliza Brother Gode, ili kwa sababu tunaenda kumaliza, na ikiwa unaweza kuwa na swali unaweza kupiga simu kwa hiyo namba ambayo iko hapo mbele, ikiwa unataka kumuuliza Gode swali, na maana tunakwenda kumaliza, tuko na less than 10 minutes hapa. So kwa hivyo ikiwa uko na swali unaweza kupiga simu ili tuweze kuchukua, umuulize Gode swali. Mimi wenu mtazamaji ama mtangazaji wenu Solomon Baleke, niliwaambia kwamba tutakuwa kila mara tukiwaletea vitu vizuri, na tunaendelea kukuwa na kipindi chetu cha kabumbu ama cha mpira. Tutakuwa tukizungumzia mpira kila wakati, na ikiwa wewe ni fana wa kabumbu utakuya tuweze kuwa naongea. Karibuni tutaanza, unajua karibuni Afrika tutaanza nitakuwa very soon kuanza ku project, nitakuwa na project soccer kutoka nyumbani.
Ukweli itakuwa kabisa.
Yeah, tayari tuko na journaliste kunyumba ambao na I think by Sunday kesho, after tomorrow, yeah, tutakuwa tukileta kabumbu, yani kabumbu soka kutoka wale watu wa kunyumba, tutakuwa tuna project kabumbu kutoka kule kuleta hapa na watu waone.
Yeah. Wow,
Maybe from there sasa nyinyi ambao mko na mawazo ya vile mnaweza chukua chukua vichwa pale. Unajua hao watoto wanataka scholarship kutoka kunyumba bwana. Wanaweza pata scholarship kule kunyumba, wanakuja hapa wanakuja kusoma. Unakuwa tayari umesaidia mtoto, unaona?
hiyo ni kweli.
Yeah, tumeona watu wenye wamesoma nje, wenye wamefanya, eh? Kuna watu wana talent ya kabumbu kunyumba but hawana namna, lakini kupitia wewe wanaweza pata ile nafasi, wanakuwa sponsored, wanakuja hapa, wanakuja kucheza kabumbu, wanafanya vitu vizuri na unakuwa tayari umesaidia maisha.
Hawana opportunities. Hiyo ni kweli.
Ndio vile mtazamaji ambaye anatazama kwenye Winnipeg Swahili TV, nataka kuambia kwamba sisi tuko hapa kama liaison. Sisi tunajaribu kuconnect community na watu wote ambao wako hapa. So kama una swali na kupatia swali, if you have a question about Gode, please. Samahani tulitumia Kiswahili leo na Kiingereza kwa sababu ni kawaida. Sisi tuko katika nchi za Ulaya, wengine wetu Kiswahili imewapotea, wanajaribu. Lakini ikiwa utakuwa uko na swali, unaweza piga simu uulize Gode swali, na ikiwa hauna swali kwa Gode, basi sisi tutakuambia kwamba tutakulaga, kwa sababu tutaambia Gode atuambie neno la mwisho na tutamalizia pale. Ikiwa unataka kuna swali ambalo unahitaji kukuwa nalo, na ikiwa hakuna swali kwa Gode, basi karibu sana, karibu sana.
Karibu, karibu.
Kuna mtu iko na swali lolote kuhusu Gode, kuhusu African Cup, Manitoba African Cup of Nation? Is there anybody with a question that you want to ask Gode about Manitoba African Cup of Nation? Hatuna mtu yeyote? Basi kama hatuna mtu yeyote ambaye anaweza kuuliza swali, nitampatia ndugu Gode atuambie, yani aongee neno la mwisho na pia aongee kidogo kuhusu Winnipeg Swahili TV. Nimeona mchungaji anaandika nini hapo?
Nasema yes, unity is good.
Oh yes, unity is good.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Ndio hiyo, sina nyingi ya kuongea, but ni kusema asante na ninawaalika wote.
Karibu sana.
I invite all African communities who are not able to join us this year for short notice to see on how they can be a part of this thing, because this is something we're trying to build as African people. We're trying to rewrite the history of Canada. They will say African people did this. Through this, We are able to unite. And when we are together, there's nothing can stop us. We can build businesses, we can get more scholarships, we can go get more degrees, be educated. We can do great things when we're together. And there's many differences that are setting us apart, yenye natutia mbalimbali because where I'm come from. But tukaanjia hapa kwa mpira tu, tuka agree on one common goal. Even the Bible says it, if one or two more can be one.
Hii kabisa. One common goal.
Just one common goal. Because
Hii ndo
kwa hii summer, the finals, I saw more than 1,000 African people.
mviringo kabisa.
And not from one country. From at least 10 countries. And that was what brought joy to me. And kama kuwatoto wenye wanazaliwa hapa, I want them to be proud from where they come from. Acha nikushare, let me share with you hii story. Ilikuwa after Kenyan ilikuwa nacheza kama sijue na timu gani fulani. Game inaisha, Kenya ina win, I think 2-1 or something like that. And then kulikuwa huyo team captain wa Kenya na watoto wa mbili, they're about 5-6 years old, little girls. Na tulikuwa nao, nikaona wana flag, bendera ya nini, ya Kenya.
Ya Kenya.
Nikaona hao watoto wa mbili wenye walizaliwa hapa wanapeperusha flag ya Kenya, wanaenda ku round around the field, run na Kenyan flag.
Wanapeperusha hayo.
They are running around the field with a sense of pride, to proud of they are from Kenya, but they are born here. And I want to, that's the same, this is the thing, that's the reason why we call it Manitoba African Cup of Nations. And we want players to represent their countries so they can be proud for who they are, so they cannot lose their roots where they came from. Because time to time we come here, we're like, I'm from Congo. Don't tell me I'm Canadian. No. Yes, you may be Canadian. I'm a Canadian, but I'm Congolese first, and I will always be Congolese.
Yes. That's your origin, yes.
And my children will always be Congolese, or they will always be African. No matter how much, if they were born or raised here, die here, they are always African.
Hiyo naongea, hiyo ni point papa.
They will always be African. But that gave me a sense of joy. Hiyo ikanipatia raha kabisa kwa moyo yangu, nikasema, wow, I want to see more of our children like this. Because there's this gap in the African community to our baba and our youth. So there's no something in between. But hii ni mpira, tuliona wazee, tuliona wamama, tuliona vijana, tuliona watoto, wote walikuwa pale.
Ndio? Ndio kabisa. Walikuwa wanakuja pale na viti kabisa.
We saw everybody, we saw fathers, we saw mothers, because here, but everybody was there. But that's the thing. I want to see tunaangalia namna gani how kama sisi kama African tunakuja sisi wote pamoja, especially hiyo ku encourage. Ndio maana tunasema African Cup of Nations. Mpango ya Congo nao mwaka kesho, yes, tulikuwa na drapo ya Congo hapa. Mwaka kesho tunaongea na kocha wa Congo, tunataka tununue Congolese original jersey,
Wow. So nasikia.
kwa sababu uliona Ghana, Ghana ilikuwa
Juu tukua Ghana ilicheza na ya kwao, Nigeria.
Senegal, Nigeria, Zambia, Kenya, even Kenya mwisho mwisho hiyo, because
Zambia. Kenya walicheza na yao. Yeah, lakini sisi tukaenda cheza na ma PSG, sijui ilikuwa PSG. Ya, hiyo tabia inabidi kubadilika.
but hiyo no, hiyo tu kwa sababu hiyo ni again, mimi ndio manager wa Congo team, and tulikuwa natafuta different flags, tulikuwa natafuta connection. It's not also to say because we like PSG better, but we are working also, we will prefer, tunataka tukue to represent the country with honor.
The country. Yes.
Tulikuwa na flag hapa ya Congo, tulikuwa na flag ya Congo hapa.
But ni PSG, ni jezi ya PSG.
But that's something.
Tunapasha, niliona kweli Zambia, niliona Nigeria na wengine walikuwa na jezi za kwao na Ghana wanavaa kabisa.
Basi ndio hapo sasa. Ghana, si ndio hapo tunatafuta sponsor.
Yeah.
Kama wewe Swahili TV unasema tutanunulia Congo wa nini, tutatia hapa sponsored by Swahili TV. Unaweza fanya kitu kama hiyo. Hiyo ni kwa mfano.
Unauza hizi jersey 22 men, you say, "I want to support my country, I'm going to sponsor them with a pair of jerseys." Tulipata msaidi ambao
Inabidi kabisa, inabidi. Ndugu ambaye anatusikiza, si unasikia tayari kuko ombi tayari pale. Kuko ombi. Chukua hii baraka, chukua hii baraka, chukua hii baraka.
Chukua hii baraka, Pastor, chukua hii baraka.
Only 24 days.
24 jersey.
24, 25 days.
Bless the youth with these 24 jerseys.
Unatuma Kongo, wanazileta, kisha wanaandika Philadelphia Miracle Ministries supported Sial Canada, weka pale sponsored by Sial.
Si ndio? Si ndio hapa make an invest, ndio hapo, si ndio? Si ndio hapo? This is our opportunities. Itakuwa kitu kama ukasie you are sponsored by Swahili, itakuwa kwa record, wakasema tulichezaka 2022, who sponsored the Manitoba African Cup of Nation Congolese jersey?
Hiyo ni ukweli.
Swahili TV inakuwa ku record.
Kabisa.
Hata na watoto wako, hata kama hii Congolese team inakuwa big, watoto wako watakuwa always remembered that papa alifanyaka kitu fulani in the past.
Wow. Hiyo ni mawazo, hiyo ni Mungu. Sponsor Swahili TV, sponsor Swahili TV ili Swahili TV isponsor soka Manitoba African Cup of Nations.
Manitoba Africa Cup of na sisi juu to help other people. Ndio hizi ni my ideas. I'm trying to see namna gani communities zinaweza support young people and young people support nini. Acha nikupatie mfano. Nilikuwa naongea na watu wa Senegal. Wanatafuta because last year hawakukuwa na jersey, but hii mwaka walikuwa the nicest jersey wa Senegal.
Wana Nigeria, Senegal.
Ndio nikawaambia, nika sit now kama mimi leader, nikasema, "Okay, how can we help to develop your country to be best represented?" Nikasema, "Okay, tufanye hivi, andikia barua kwa watu mbalimbali mu community wako, ambie hii ndio mimi sikwambie uandike ku Manitoba African Cup of Nations, but andika kwanza, start within."
Kwa community kwanza.
Yeah. Akatuma kubarua kwa wazee mbalimbali, akasema niko na vijana wa 22 wa kutoka Senegal, tuna timu lakini tunataka vareze, tunataka jezi. Akaandika barua, wakamsponsor kidogo, si ndio wakauza hapo jezi.
Wow.
On top of that wakapay for registration. Kenya ilifanya kitu same thing, the community paid for the youth to play.
See? Sasa swali ni kwetu sisi Wakongomani ambao tuko hapa, tunapasha kufikiria juu ya hiyo pia. Ndiyo, kuna watu wako hapa, please.
Voice of Winnipeg, sponsor this year.
Mjisimame eko please, viongozi wa community muangalie namna gani ya kusaidia hawa vijana.
Tafadhali.
Hili timu pia muisaidie. Hakuna mtu anaweza simama pia akasema mimi nanunua jezi.
Nanunua jezi, nunua kabumbu.
Lakini najua baada ya hapa leo kuna watu watajitoa, watu watapatikana.
Yeah, watu watajitoa.
Watu watapatikana.
Na ninashukuru kwa wale wenye walijitoa kwa sama. Kuna watu mbalimbali walijitoa. I'm speaking on behalf of Congolese team because I'm from Congo, so I know what is going on. I think other teams also, they are doing the same thing, which is beautiful. But kuongelea kwa hiyo ya Congo, on behalf of Congo, kulikuwa watu wangu wanasema, "Ah, hii ni $50, tia kukesi ya équipe itauzia wajwere mai."
Mai.
Tunasema merci, papa fulani alitusaidiaka.
Ndio. Ndio.
Ina build reputation ya kusema tuna wazazi, because sie kama mnatu support today, we are the fathers of tomorrow. We have to support the people who are behind us as well.
Na kukujulisha ni kwamba mwaka kesho Swahili TV nataka kuwe na stream hiyo soka live. Sasa wewe unaweza jitoa ukasponsor internet. Hatuna internet kwa kiwanja.
Tunahitaji internet.
Ama next year tutakuwa kwa kiwanja kikubwa zaidi.
No, tutabakia kwanza hapo, tutakuwa hapo hapo.
Mawazo iko aje? Tutakuwa pale tena?
Address ni moja, kwa sababu nikieti hiyo partnership with university ikatupatia kiwanja for free, kwa sababu
Ndio. Ituweke na internet basi ili tukue tuna stream. Inaweza kutupatia. Si wana connection, wanaweza kutupatia pale tuka stream.
nini naweza angalia, yeah. Hiyo ni vitu yenye niko na wazilia,
Ili tukue tuna stream kabumbu live kabisa.
hiyo ni vitu, but
Tuna nani ya kabumbu hapa?
yeah.
Tuna program ya kucheza kabumbu hapa.
Aha, unaona, ndio hiyo, ndio maana tunasema tunaomba tunajiunga mkono, tuangalie kama tunaweza, how can we make a great thing.
Vizuri sana. Ile kabisa kila kitu. Yeah.
But hiyo ni kidogo ninaongelea, but tuna maplani mingi, but tunaomba sisi wote tujiunge mkono.
Ndio.
Kama unasema ni kimuhimu sana uanzie nyumbani. If you are a Congolese person, if you are a Ghanaian person, you want to sponsor a Manitoba African, I prefer you sponsor your team, because if you sponsor your team, it is easy to sponsor. That's the way you sponsor Manitoba. I'm not asking For you to sponsor me, sponsor first your community first. Anjia hiyo, start charity from home. Kwa gisi hivyo uliongelea. So Wakongomani wenye wiko na watch sahi, a lot of viewers wanaongea African. Kama tutakuja na kipindi yengine sometime hii wiki, tutameet na coach wa Congo, tutameet na wakochi mbalimbali, wata request for community sponsorship. Namna gani unaweza sponsor wa younger people to be a part of the thing. Tafadhali naomba wazee, wa mama, wa baba, watoto, mwaka kesho tuna plan big for Manitoba African Cup of Nations. Do not miss. Na ninawa encourage every single one of you. Sisi wote tunapenda mpira. Kama hawezi kucheza, kuja watch, na kama hawezi kuangalia, support.
Kuja uangalie. Ndio.
There's something that you can do to support this great cause. And this is bigger than me. This is bigger than the people I'm working with. This is something I want for generation to come to build.
Nafikiri mpaka pale tunaweza kusimamia hapa na tunaweza kusema asante kwa kukuja. Asante kwa kukuja na asante kwa kukuja na kufika hapa kwa Winnipeg Swahili TV ili tuweze kujadiliana ama kuongea na watu waweze kusikia mawazo ambayo unayo. Nafurahi sana kabisa kwa sababu hivi ndio vitu tunataka. Tunataka at least mtu akiwa na vision yake aweze kuishare out, watu waweze kuielewa vision yake.
Hiyo ni kweli, ni ya muhimu sana. Ndio maana hapo Bwana Salomo sana nashukuru sana kuwa na kitu kama hiyo platform. We need it not only for Swahili, na ndio maana ninafurahi uko na hiyo flexibility na wote wenye wanaangalia, tafadhali munisamahani kama niliongea Kiingereza kushinda Swahili ilisha.
Yeah. No, tunajaribu kufanya vile ulisemaje, we go with the problem.
Yeah.
Swahili is becoming a problem kwa Canada kwa sababu watu wengi ambao walikuja hapa wako wanapoteza Kiswahili.
Hiyo ni kweli.
Unaona? Sasa wewe ndio ulisema kwamba unaangalia problem.
Yeah.
So sasa sisi tumeangalia problem.
Hiyo ni kweli.
Hatungekuja na Kifaransa wala na Kiingereza tena, na tuna Vingereza vingi ambavyo vinajaa hapa.
Hiyo ni kweli.
Lazima tuangalie sasa problem ni nini. Problem ni kwamba unaona, nimepata mifano mingi, mtu anakuambia kwamba ningeweza kuhubiri lakini kwa sababu sijui Kiingereza sana ama sijui Kifaransa sana siwezi hubiri, lakini kwa sababu ni Kiswahili inaweza kuhubiri. So unaona tayari pale tunasaidia, na watoto wetu wengi hawajui Kiswahili tena, lakini tunaweza kuwasaidia wakati wanaendelea kutufata hivi kwa Swahili TV, ha? Wanaendelea kujifunza vitu fulani fulani. Nimepata hata wazee wengine wanakuja hapa wameshindwa, wako wanaongea Kiswahili ya kupiga piga na wakajifunza, wakaenda wakasema we have to start thinking about Kiswahili.
Hiyo ni kweli.
Unaona, kwa sababu ni problem tayari ambayo tume spot, we have to work on that problem.
Yes.
Haijamaanisha kwa sababu tuko Swahili TV hatuwezi leta. Very soon ndaleta mtu mzungu ambaye ataongea, hataongea Kiswahili, ataongea ni Kiingereza.
Yeah.
So kwa hivyo tunajaribu kuangalia namna gani tutapatia watu access.
Hiyo ni kweli.
Unaona? Yeah, so kwa hivyo ninaweza kusema asante na nashukuru tena, nafurahi zaidi.
Nashukuru sana. Hata na mimi pia.
Ya Mungu akubariki.
Asante sana.
Tutaendelea kuongea kuhusu zingine program.
Tutaongea sana. Mtaniona wote wenye wako naangalia, mtaniona ku vipindi mbalimbali.
Ndio.
Tutagusa ku business, tutagusa kwa hiyo topic ya purpose, vision, ndagusia hapo na mtaniona.
Ndio. Ndio. Ndio.
That I will share with you what I have learned and what I know and things that people can do to advance in life, especially living in Canada.
Ndio.
Oh, these are principles that I have learned through my mentors, through the books that I read, that help me to do whatever that I do.
Yes.
Sikulamkaga tu siku moja and I become this. Ni kujifunza vitu, ni kusoma, seek for knowledge, seek for information, because information is powerful, is the key.
Ndio. Ndio. The key.
And if you are going to unlock your future, my brothers and sisters, start investing yourself into reading, knowledge.
To life, yes.
Ask watu wale wenye wiko nafanya hiyo kazi, muulize namna gani ninaweza kufanya kitu fulani. We need hapa tuna need some people who help with cameras. If you're in that industry, come do here practical.
Yes. Cool. That's what I'm saying.
Kama
We have people who need, we need hosts.
we need host here, please.
Not only Solomon will be hosting people here.
No. We need host. Ndio hiyo ninaambia watu. Mimi kama nilikia Manitoba African Cup, nilivolunteer kama coaches, kama players, kama nini for years before.
And the Canada, we think about, we always see, volunteering is the key in Canada too.
Yes, ndio hiyo ndio ilinisaidia sana.
Yeah.
Nilikutana watu nyingi sana.
Ndio. Wewe unafikiria leo nikienda natafuta kazi ku media, sindasema ni yeah, I do host this.
Yeah.
Na itakuwa iko kitu ya maana.
Ndio hapo. Ndio maana tunahitaji volunteers.
No.
Yeah, hata ku Manitoba African Cup of Nations tunahitaji volunteers.
Ndio.
Hapa kwa Swahili TV tuna need people to direct, to host cameras, lights, but this is giving you also experience. Na hiyo itakusaidia kujiunga mkono na watu. Kama if you have something you want to study, maybe film, in the future, kuja uguse kamera kidogo fulani hapa, uanje get yourself familiar with the things.
Ndio.
But again, I will teach you the principles and help you. I will show you keys on how to unlock certain things. Because if I'm functioning, I'm always reading, I'm always studying, I'm always, you will never see, I'm always in my car, I'm always listening to ninasikiliza mahubiri na nifungua, it helps me to grow spiritually. Ninasikiliza ku business talks, it helps me to think. But I will share with you principles, lessons, and wisdom that I have learned. Yes, I'm a young man. Ningali kidogo, ningali mtoto, ningali, I'm still young, but I know some things that I feel can benefit people out there who are watching this, people in African community, people hata wale wenye wiko Africa. Because information, if you apply what I tell you, you apply it right, it doesn't matter where you are in the world. You do it, you will always find what you're looking for.
Yeah. Asante sana mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV, tunakushukuru, tunasema asante.
Asanteni basi.
Asante kwa kuweza kutufata na tunasema samahani tena kwa sababu tulikuwa tumeanza live yetu mapema, lakini kwa sababu ya itilafu fulani ikaweza kupata hiyo challenges, lakini tunashukuru kwa sababu uliendelea kutufuata na bado unaendelea kutufuata. Kumbuka, endelea kuweka notification zetu ili wakati wote ambapo tunaingia live uweze kutupata. Pia video hii unaweza irudia tena, utaipata YouTube, itakuwa YouTube. Ukienda pale kwa Winnipeg Swahili TV utatupata. Na pia nilitaka kuambia kwa kabumbu zaidi, tuna pia ndugu yetu
Abdul.
Abdulu pia alikuwa mtu alikuwa anafanya vitu za video pale kwa Winnipeg Sport Activities, utampata pale kwa kufata hizo ma tournament ambazo ndugu alikuwa anafanya.
Hiyo ni kweli, tafadhali.
So kwa hivyo usijali, sisi tunakwenda kuondoka kwa sababu tayari ni usiku, na tunakushukuru kwa kuweza kutufata. Basi kwa mengi zaidi, Mungu akubariki na uendelee kutufata. So kwa hivyo nakushukuru tena Brother Gode, na Mungu akubariki, na ninafurahi sana kabisa.
Nami nashukuru, asanteni basi. Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Asante pia kabisa, asante.
Basi bye.
Au revoir.
Tutakuambia bye, lakini tutakuachia hii kadibeti kidogo hapa. Ako kadibeti kidogo. Ya, tutakuachia ako kadibeti kidogo.
Of it, and you hear what he said, because Raphael is one of the talented players here in Winnipeg and in Canada, and also, like, he's a hardworking guy.
Yeah.
Thank you for having us here at Ineza Video Studio. My name is Godi, and this is my colleague.
My name is Seydou.
And today we'll be talking about the Manitoba African Cup of Nations. For those who don't know me, I am the founder of Manitoba African Cup of Nations, and on my right side here,
I'm a director of the operation.
Okay, thank you very much. So we will be talking about a little bit about what the Manitoba African Cup of Nations is all about for those who don't know what it is. But throughout this interview, you'll be able to learn more about it and what you should be expecting this year. So the Manitoba African Cup of Nations is not a new sport or tournament. It's something that has been here for the past, actually. So Godi, I'm the founder of the Manitoba African Cup of Nations. I'm a soccer player myself, and I have been playing here in Winnipeg, Canada, in Manitoba, especially for the past 10 years. And I've been coaching for the past 5 years. I've coached youth soccer. I coached premier soccer for youth, U14 boys for a couple few years. And now I've been coaching men's soccer as well. Yeah, I am young, but I'm coaching men's soccer already. So, and also I'm a student athlete at the university level. So I'm still playing, but at the same time, I'm still coaching. Yeah.
My name is Seydou, and I'm also from Ghana, and I came here in Canada a couple of years ago. And so for this African Cup of Nations, it's a little bit excited that we are hosting this year, and we trying to make sure like all the youth and also the men's and everybody got an opportunity to also come and participate. And also like, and as a director of operation for Manitoba Cup of Nations, I'm operating as a to like